Jamani.
Ule natwe nyam, ule natwe nyam, ugebake anuma. Ule natwe nyam, ule natwe nyam, ugebake anuma. Oloniza na mabele wizoka kushila na goneba. Ogoni manana lemeha kashote muno onikena goja.
Anakwenda kwa jina la GUDEGUDE tajiri wa Maruo kwenye 0678 411 485. Tutumie ujumbe mfupi hivi sasa.
Ogoni manana lemeha
Itemo Itemo ndio jina langu, niko na Wamkaya.
kashote muno onikena goja.
Kahama FM tunasikika vizuri sana pande za Mwida, yuko Maguzu Mihambo, yeye ndo anatujuza.
Onikena goja.
Mwongota Kere kutoka pande za Msalala Burige pale anasema Kahama FM tunasikika vizuri bala.
Abanoni abagekindukaji.
Hamisi kutoka Mseki anasema Kahama FM ni bonge la redio.
Habarike, habarike,
Kidudu mtu kutoka Kalogeti anasema ihusike Jumamosi inayokuja. Anakwenda kwa jina la Abel Peter, anapatikana pande za Ilamba. Hajasema Ilamba hii iko wapi.
habarike,
Bundala Heremani kutoka pande za Bugarama anasema ngoma ya GUDEGUDE inayokwenda kwa jina la Rafiki inyamvuliwe, na hii hapa ndo tuko nayo mheshimiwa. Kaa karibu na redio Kahama FM hii leo tunakwenda kunyamvua hii ngoma ambayo wewe umeiomba.
habarike.
Nyandekwa tunasikika vizuri sana, anayetujuza ni Amosi Juma, yeye yuko pande za Nyandekwa, anasema Kahama FM ni bonge la redio.
Habarike, wana monde habarike.
Anakwenda kwa jina la Nikolaus kutoka Kabanga, anasema yuko karibu na Kahama FM hivi sasa.
Ekaja kugombanisha nako balusanya biyaba wiyelelwe.
Endelea kututumia ujumbe mfupi kwenye namba yetu ya simu 0678 411 485, 0678 411 485.
Ekaja kugombanisha nako balusanya biyaba wiyelelwe.
Rafiki ndo ngoma ambayo tunakwenda kuinyamvua hii leo, imegongwa na GUDEGUDE mwaka 2025. Ngoma ni mpya, ngoma ni ya moto kabisa hii. Ngosha wa Mkaya upande wa pili yupo hapa mjengoni, ametulia kuhakikisha kila kitu kinakufikia kwa uzuri wa kupendeza sana. Itemo Itemo ndo jina langu, bila kupoteza muda twende tukaitizame.
Shishi shilakashane igwakyabo mugayombaga hamona tekwa.
GUDEGUDE anasema hii hapa sauti yangu muisikie ili muamini mimi bado nipo, sijatekwa na watekaji.
Yeye sauti yane ogokaya nala msangolo no shoka.
GUDEGUDE anasema nyumbani kwetu hii ndiyo sauti yangu, Mungu akijalia nitarejea.
Shishi shilakashani igwakyabo mugayombaga hamona tekwa. Yeye sauti yane ogokaya nala msangolo no shoka na mkomboro.
GUDEGUDE bado anasema hii hapa sauti yangu muisikie, ndugu zangu wale ambao huwa mnasema mimi ishatekwa, mimi bado niko hai, kuna siku moja tutaonana, nimewakumbuka ndugu zangu, anasema GUDEGUDE.
Pesa zina wenyewe.
Mbasha Studio.
Ahena hate ombela kule sana.
GUDEGUDE anasema hapa ninapozungumza niko mbali sana.
Babile bana namukombola na gushoka n'umusanga.
GUDEGUDE anasema wazazi wangu nimewakumbuka, nitarudi.
Nakengabira kwikebuka. Komi hao yakwanelejwa na nsomba ngwichane.
GUDEGUDE anasema aliondoka nyumbani kwao bila kuaga, tena bila kutazama nyuma, nduki nduki, kwa sababu ya maneno yaliyosababishwa na rafiki yake.
Mulafiki mulafiki obobo niluya. Monwanike monwaniko bobo sagala.
GUDEGUDE anasema huu ni urafiki gani? Mbona unanitesa huu urafiki? Huu ni urafiki wa hovyo kabisa huu, analalamika GUDEGUDE.
Unisameje kodi mwana toreli kosa na dalimanile.
GUDEGUDE anasema rafiki yangu unanitengenezea mazingira nikamatwe nipigwe mimi na kosa silijui.
Hali nao bake ole niluya onene.
GUDEGUDE anasema nimekukosea nini rafiki yangu? Mbona unanitesa kiasi hichi?
Picha igandya mwaka kwanja taboka chiza unene nunsomba mwichane tale.
Dole chiza.
GudeGude anasema picha lilianza vizuri, mwaka ulianza vizuri, mimi na rafiki yangu tulikaa vizuri na mambo yalikuwa vizuri kabisa.
Na bantu bagabayomba gumbate numbate bipandika.
GudeGude anasema waliishi na rafiki yake vizuri mpaka watu wakaanza kuwaonea wivu, wakawa wanasema GudeGude na rafiki yake wameendana, wanaishi vizuri kweli.
Nulu gagaiwa shikolo gongwa gogole nene ogupandika.
GudeGude anasema rafiki yangu alikuwa akikoswa kitu kwake anakuja kukichukua kwangu, na mimi nikikoswa kitu na kwenda kuchukua kwake. Urafiki wetu ulikuwa ni mzuri kweli kweli, tuliishi kwa kusaidiana.
Hangu gadingwa wadaiwa kwa madeni na honolepa. Nalete babo rafiki bobange budugu na garamika.
GudeGude anamwambia rafiki yake, kumbuka ulikamatwa kipindi kile, ulikuwa unadaiwa madeni, mimi nikakulipia hayo madeni, na nililipa hayo madeni nikiwa ninajua urafiki ni zaidi ya ndugu, ndiyo maana nililipa yale madeni.
Milokudeba na managadebeka kashinalita.
GudeGude anasema nilikulipia yale madeni, mimi nilijua ninawekeza kwa rafiki sahihi, kumbe nimejichanganya, anasema GudeGude.
Omoni lombela golo wetaga shida na hayaga ulizoka.
GudeGude anasema rafiki yangu alikuwa ananiomba mara kwa mara pindi anapokuwa amepata shida, na mimi nilikuwa ninamsaidia huku nikiamini iko siku atanikumbuka, kumbe nilikuwa ninajidanganya.
Urafiki gani? Ubusawani yobukushida onizoka.
GudeGude anasema huu ni urafiki gani? Urafiki huu ninaufananisha na punda. Unapopata shida na punda ndipo punda unamtafuta, anasema GudeGude.
Nulu hatela unikonge na pelo kunu ule nibuka.
GudeGude anasema urafiki huu nimeufananisha na punda. Punda unaweza ukamfunga kwenye mkokoteni akaanza kuvuta mkokoteni huku anakimbia na fimbo anakula.
Esomba mwichane wanilengeleja mfano gwa nzobe. Ulo wapandika shida wanichola wanikonga. Ulo machiza waneba. Lolo holoshiko wizilo izo kapyona kubegeja. Ulalela mwenekele.
GudeGude anamwambia rafiki yake, rafiki yangu umenichukulia kama punda mimi. Unapopata changamoto unanitafuta, changamoto ikiisha unanitupilia mbali. Iko siku utakuja kunikumbuka yale yote niliyokutendea, kuna siku moja utakuja kuyakumbuka. GudeGude anamwambia rafiki yake.
Omudunia mingi babukubona. Emibi n'emisoka yokosanga.
GudeGude anasema kwenye hii dunia mengi utayaona, mabaya na mazuri yatakukuta kwenye hii dunia.
Obononi mushida otobabona. Bejaka ona bukusanga.
GudeGude anasema marafiki zako kwenye shida hautawaona, ila ukifanikiwa watakuja kukutembelea.
Ili mwikale nabo otizozenga. Uyu mwa walwa pyana kuhonga.
GudeGude anasema ukitaka kuishi vizuri na marafiki zako usijenge nyumba tafadhali. Wewe nenda baa, mnywe pombe, muhonge fedha wanawake. Hapo ndipo utaishi vizuri na marafiki zako.
Teka kanumba babukubona. Bakukutimila paka na buganga. Batogilwe kubona olekoya. Abene na butogwa.
GudeGude anasema ukitaka kujua marafiki ni wabaya, jenga nyumba utaona. Wataanza kukushikia mpaka dawa, watakuloga marafiki zako hawa.
Kuzenga numba nukwene yaya. Obize na shida kwa. Batogilwe kubona olekoya. Abene na butogwa. Kuzenga numba nukwene yaya. Obize na shida kwa.
GudeGude anasema marafiki zako hawataki ujenge nyumba, wanataka uwe na shida kila siku. Marafiki zako hapo ndipo watafurahi, lakini wakisikia umejenga nyumba wataanza kukuloga.
Rafiki, leka majungu baba. Leka majungu eh. Witokiyo na ibejaenga.
GudeGude anasema rafiki, acha majungu baba yangu, kumbuka nimekutendea mazuri mangapi, acha majungu rafiki yangu.
Mwakizoma yaonisayela hata nakatungwa mjela.
GudeGude anasema mwaka jana ulinisingizia jambo chupu chupu nikafungwa jela.
Pambana na kita shikolwe lilengo lyako na tizozenga. Utatogilwe na jembele utogilwe kunibona numanalika.
GudeGude anasema nilipambana nikamwaga mali zangu, nilitumia fedha nyingi kwa ajili ya kupambana na lile swala mpaka nikaahirisha ujenzi wangu. Unaniombea mabaya rafiki yangu, wewe hupendi mimi niendelee.
Ange kwauliza mwane buhuye lokobake mutakalechaga. Jene tabanike shemeji, shemeji yele na maswala.
GudeGude anasema halafu mara nyingi huwa unakuja kwangu nikiwa sipo na unakuja kukaa na mke wangu, eti shemeji shemeji shemeji. Huu ushemeji umenichanganya, ushemeji una maswala huu, anasema GudeGude.
Ulunashika una mke wa bukawataya na kwenga.
GudeGude anasema kama hauna maswala huu ushemeji, kwa nini nikifika huwa unaaga na kuondoka kwangu? Ukiona nimerudi kutoka kwenye harakati zangu, kwa nini huwa unaaga na kuondoka? Huu ushemeji sijauelewa kabisa, anasema GudeGude.
Nagizile nose nokundua ulonipangela njama.
GudeGude anasema nilikuja kugundua kumbe unanipangia njama mbaya, una mpango mbaya na mimi nimegundua.
Tukiole kilonga mwako bojiwo na shakana nani. Ugaboka onisona nene kama tiogwe sumbe yokumapye.
GudeGude anasema kuna tukio lilitokea nyumbani kwako, viongozi wakakuuliza una mashaka na nani, ukanyanyuka ukanisonta mbele ya watu, kamati ikaguna kule mbele.
Kashiole onipangela geke na tungwe na kulekelu nke wane.
GudeGude anasema kumbe rafiki yangu alikuwa amenipangia mabaya ili nikafungwe jela nimwachie mke wangu.
Nagaboka nitetea lakini wapi nagawerigashaga.
GudeGude anasema baada ya kuzushiwa jambo na rafiki yake mbele ya viongozi pamoja na wananchi, alinyanyuka kujitetea, lakini wananchi pamoja na viongozi walimwambia wewe ni mhalifu, kaa chini, wala hatutaki kukusikiliza.
Batatunyagolo halibu mambo basalama nosagukanya.
Wananchi pamoja na viongozi wa sungusungu wakaanza kusemezana kwamba mtuhumiwa mkimruhusu kuzungumza anaweza akawashawishi mkaamua kumsamehe na amekosea. Hawa watu sio wa kusikiliza kabisa, wanasema sungusungu pamoja na viongozi.
Nibujaji monde ulilite polisi munakatungwa.
GudeGude anasema baada ya sungusungu kumsakama na kumwandama na kumzuia kuzungumza chochote, akaanza kujiuliza, polisi wakifika hapa na kwenda kufia jela, maskini wa Mungu.
Miaya yanilongela nitegine hambo na pele.
GudeGude anasema akiwa katikati ya ule mwano na wananchi wenye hasira kali, akajiuliza kimoyomoyo, haya ni majanga na yamenitokea hapa, nina watorokaje hawa wananchi? Moyoni anajiuliza GudeGude.
Nagaboka nopela mpaka muhifadhi naliyoko wakutungwa. Eshenele jono nione tamaa gantogunke wane.
GudeGude anasema alikusanya nguvu na akanyanyuka nduki, akafanikiwa kuwaponyoka wananchi wenye hasira kali, akakimbia mpaka hifadhi kwenye pori la wanyama, akaenda kupumzika mle kwa muda, akiwa ameikimbia kesi aliyobambikiziwa na rafiki yake kwa sababu ya tamaa. Rafiki yake alimpenda mke wake na GudeGude, hivyo akamtengenezea kesi ili GudeGude afungwe jela ili amwache mke wake, rafiki yake amwoe.
Pakanelelo na pelo kongwise na leko no mampanda. Nihamela gyonke wane na bana bane bawela gide mpanga.
GudeGude anasema mpaka leo niko huku Mpanda, nishaikimbia familia yangu. Msalimieni mke wangu pamoja na watoto wangu, waambieni mimi niko salama.
Olwela shile cha mukoko kaya nala
Hiyo kesi kama itaisha nitarudi, anasema GudeGude.
Nwani wane weneleja nupela.
GudeGude kwa masikitiko makubwa anasema, rafiki yangu umesababisha nikakimbia.
Mulafiki ke obobo niluya. Mulafiki ke monwanike monwaniko bobo.
Naam, hii ni Kahama FM. Tunasikika vizuri sana tukiwa pande za Kahama mjini kwa masafa ya 90.8, na hii ni redio zaidi ya redio. Tutumie ujumbe mfupi kwenye nambari yetu ya 0678 411 485. Tutumie message ya ujumbe mfupi hapa studio na sisi tutaisoma message yako. Itemo Itemo ndo jina langu, niko na Wamkaya na hapa ndio nyumbani.
Nabakwambirijiwa wiba na kwiba nabene bali hotuhu.
GudeGude anasema kwenye hii dunia kuna watu unaweza ukawasaidia na wakasahau.
Itaiti sana batuku banoro begejiwa misoka. Nobe na ngolo pe misoka.
GudeGude anasema tujitahidini ndugu zangu, ukitendewa mema basi jitahidi na wewe kulipa mema.
Nkemba wako labo kinehe imana ngwa kalangelwe.
GudeGude anahoji, sijui na wewe umelelewa vipi, sijui umekuwaje na wewe, siwezi kufahamu, siwezi kujua wewe umelelewa vipi, kwa nini uko hivyo, sielewi umelelewaje.
Kugulola gode mnu gashi ule na ngolo ya shino.
GudeGude anasema nikikutazama na hisi kama mwanadamu, kumbe una roho ya kinyama kabisa.
Lage kaya yane ugahatika kunisa gambuja.
Tazama familia yangu, uliamua kuiharibu kabisa, wewe ni mbaya sana, anasema GudeGude.
Ohayaga nagatungwe wibaga umona kwa mirigeja.
Ulikuwa umezamiria nikafungwe jela, umesahau nilivyokusaidia, wewe ni wa hovyo sana.
Ule natwe gode nyamu ugebage anuma.
GudeGude anamwambia rafiki yake, wewe una kichwa, una kichwa kama paka, maana kichwa cha paka huwa kinasahau yaliyopita. Una kichwa cha paka wewe.
Niza na mabele wizoka kushila na goneba.
Nikija na maziwa unanikumbuka, ila maziwa yakiisha unanisahau.
Ni manana lemeha gashote muno onikena go.
GudeGude anasema kwa sasa usinijue jue, nishajua kwamba wewe sio mtu, umeniharibia maisha yangu.
Takataka sembela.
GudeGude anasema hii ni takataka kama takataka zingine.
Abanwania wakikindukaji hana mchango wowote kwenye jamii.
GudeGude anasema marafiki wa hivi kwenye jamii hakuna lolote, hawana mchango wowote kwenye maisha ya watu. Marafiki wa hivi ni hamna kitu, anasema GudeGude.
Ekaji yakugombanisha na kubalusanya biya wiyelelwe.
GudeGude anasema marafiki wa hivi huwa ni wahovyo sana, kazi zao huwa ni kuwagombanisha wale walolewana ili wakosane. Si anapata faida gani huyu? Ni rafiki wa hovyo huyu.
Nilikudhamini kama ndugu yangu, ninakutolera heka. Aha nagwichaga getole kule sana.
GudeGude anasema nilikuthamini kama ndugu yangu, nikakupa nafasi kwenye kichwa changu, ukubwa wa heka moja. Kwa sasa nimekushusha mbali kabisa, hauna thamani kwenye kichwa changu.
Yani litumbate mwinyambo ya monde geteri atronambula toho sata gose gose.
GudeGude anamwambia rafiki yake, ungekuwa tumbaku ni lile ambalo halina kabisa ladha, tena lililonyeshewa na mvua.
Takataka sembela.
E bana, mpaka hapo mimi la ziada sina, na asante kwa kuwa na sisi.
Tole yambala banwani.
Kahama FM asili yetu ndo kipindi hewani, na hii hapa ni redio zaidi ya redio. Asante sana kwa kuwa na sisi, tukutane Jumamosi
Habarike habarike habarike
kwa burudani tamu kama hizi hapa. Ni hapa hapa nyumbani Kahama FM, fahari yako, na hii ni redio zaidi ya redio.
habarike mwana monde habarike.
Naam, kwa msaada wa nyimbo nyingi nyingi zilizotafasiriwa kwa lugha ya Kiswahili, njoo YouTube andika Itemo TV, utakutana na nyimbo za Kisukuma nyingi ziko hapo zimetafasiriwa kwa lugha ya Kiswahili.
Nazamini tobe yegwe nagana miligo.
Naam, unaweza ukaenda YouTube pia ukiandika Ngosha wa Mkaya, nyimbo ziko hapo za Kisukuma zilizotafasiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Tutembelee YouTube ili uweze kukutana na sisi.
Wamkaya, uwanja ni wa kwako.
Kitalamayo.